Naam, tumsifu Yesu Kristo, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, na kama unavyoona hapa tayari tumeshamaliza ibada ya misa takatifu ya kumsimika aliyekuwa mteule na sasa ni askofu rasmi wa jimbo Katoliki la Morogoro, na hapa niko na askofu atajitambulisha mwenyewe kwa faida ya watazamaji. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina na jimbo nalotokea.
Mimi ni Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi Jimbo Katoliki la Bukoba.
Naam, yeye amejitambulisha ni askofu maarufu. Nadhani baadhi ya watazamaji wanakufahamu, lakini unaweza ukatuelezea kwa ufupi tu ni kwa kiasi gani wewe ulikuwa unamfahamu askofu huyu mpya wa jimbo la Morogoro? Ulimfahamu vipi na hata ulishakuwa na urafiki naye vipi, au katika kukaa naye tu ulimfahamu ni mtu wa namna gani?
Askofu Msimbe nimemfahamu akiwa bado padre alipokuwa anakuja Dar es Salaam, hata alipokuwa mkuu wa shirika provincial. Katika kipindi hicho nilikuwa Dar es Salaam. Hivyo nilikuwa namfahamu, tunaongea pamoja, mtu mtulivu sana, mtu ambaye anaongea vizuri, ambaye mnaelewana vizuri. Alafu nikaja kumfahamu zaidi hasa alipokuwa msimamizi wa jimbo la Morogoro. Na najua alikuwa na changamoto nyingi sana na akazishika tu bila wasiwasi, akashika bila wasiwasi. Na nilikuwa naongea naye hasa nilipokuwa naandika juu ya historia ya Wasalvatoriani kule kusini walivyoingia na mambo mengineyo. Lakini ni mtu kwa kweli ambaye ana moyo, ana uvumilivu na yuko tayari. Na bahati nzuri anaposhika jimbo la Morogoro sio mpya, ni mtu anayepafahamu, mtu aliyelelewa huku na mtu ambaye anapafahamu. Alafu vile vile ambaye sasa ameshashika kipindi kizuri na ameshapita changamoto nyingine ambazo amezikuta, hivyo atakuwa na hali nzuri zaidi. Na uliona vile vile watu walivyoitikia, wameitikia kwa wingi sana. Yaani watu walio hapa ni wengi mno, ni wengi mno. Na vile vile mapadre uliona walivyoitikia vizuri, maana ameshakaa vizuri pamoja nao. Hiyo ni jambo zuri sana linalotia moyo.
Amina. Na katika kuitaja historia yake leo alisema kwamba alishawahi kuomba nafasi ya kusoma hapa katika seminari hii ya St. Peters, lakini akakosa, na leo hatimaye amekuja kusimikwa katika seminari hii ya St. Peters, na hata wamemuita jiwe kula, jiwe lililokataliwa na waasi sasa limekuwa jiwe kula pembeni.
Nimefurahi sana alipokuwa anaongea yule aliyekuwa kwa muda mrefu Vicar General, alipokuwa anaongelea kwamba alikuja hapa akaomba nafasi ikakosa. Lakini ya Mungu ni mengi, labda angepitia huku angekuwa mtu tofauti na malezi angekuwa tofauti. Mungu alitaka apitie kule ili aweze kufika mahali alipofika. Hivyo nasema kwamba sio kwamba ni bahati mbaya, hapana. Ya Mungu hakuna bahati mbaya. Ya Mungu hakuna bahati mbaya. Lakini inapendeza, inapendeza.
Ni kweli. Ni kweli baba, asante. Lakini pia ni changamoto kwa wakati huo kwake, ilikuwa ni kama changamoto, hakuwa ameelewa kwamba ni kipi kitakachokuja mbele yake. Kwako ilishawahi kutokea kukataliwa kwenye sehemu fulani, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu ikaja ikatokea nayo pia kama ilivyotokea kwake?
Bahati mbaya sikukataliwa, ila mimi kutojua kwamba nahitajika kule. Kwa mfano kuingia seminari, wenzangu walienda seminari, mimi nikabaki huko kunaendaenda. Lakini baadaye nikajikuta naenda seminari, baadaye nikiwa nimechelewa, lakini nikakubaliwa. Mimi nilikuwa na bahati ya mimi mwenyewe kutojua mahali pa kwenda, Mungu akanivuta akanipeleka kule. Sijakataliwa, bahati nzuri.
Amina, asante sana. Lakini basi nikupe nafasi ya kumtakia neno lolote la heri askofu.
Kwa kweli tunamtakia kila la heri na tunamkaribisha katika ulika wa maaskofu. Tayari ameshashirikiana nasi kwa sababu akiwa msimamizi tayari kwa anaingia katika mikutano yote ya maaskofu, yote ya maaskofu, isipokuwa ule wa kuchagua maaskofu ndiye alikuwa haingii. Lakini sasa ataingia mikutano yote kabisa bila kipingamizi, na maaskofu wanamfahamu na yeye anawafahamu, hivyo hatapata shida. Jimbo la Morogoro analifahamu nao wanamfahamu, hatapata shida. Tunamtakia kila la heri na Mungu ambariki.
Amina, asante sana baba, basi nikuache kapumzike.
Haya, asante sana.